Yes, mambo vipi mwanamichezo? Mwaliko wa Engineer Hersi Said umeleta matunda makubwa kwenye kikosi cha wananchi, kwenye timu ya wananchi Young Africa kwa ujumla, lakini pia kwenye soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa sababu engineer ni rais ama mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Engineer baada ya kualikwa na PSG, lakini pia na rais wa vilabu vyote duniani kwa upande wa Ulaya, ALI Kamwe amesema hapa ni Paris, Ufaransa. Kijana mwenye ndoto kubwa na maendeleo ya mpira wa Afrika kwenye kichwa chake, Engineer Hersi Said akiwa na rais na bilionea wa PSG ndugu Nasser bin Ghanim Al Khelaifi. Ndio wote ndugu yangu, uko macho na unachokiona ndio ukweli. Pembeni Engineer Hersi Said amesimama mwanadamu aliyeweza kuwafanya kina Kylian Mbappe, Lionel Messi, Neymar wakae chini ya locker room moja pale Paris de Prince. What a moment! Na sehemu nzuri ya hadithi ya picha hii ya kihistoria imepigwa baada ya bilionea Al Khelaifi kupiga simu na kumwalika Engineer Hersi Said asafiri kutoka katika ardhi ya Mama Kizimkazi Dr. Samia Suluhu Hassan hadi Paris, Ufaransa. Ni mwaliko maalum wa heshima na hadhi kubwa kwa Engineer Hersi Said, na hakufika hapo kwa Al Khelaifi kama mtu wa kawaida tu. Alifika kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika kwenda kujadili kuhusu mengi yanayohusu mpira wa Afrika na mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya Eka. Yaani kwa kifupi, braini mbili za vilabu Afrika na Ulaya kwenye meza moja wakizungumza. Hii ni hatua nzuri sana kwa Engineer Hersi Said kuanza nayo kama mwenyekiti wa African Club Association, kuona na kujifunza kwanza kwa walioendelea, kisha tazama fursa zilizopo na jinsi ya kuzitumia. Huyu ndiyo Kamil Engineer Hersi Said, na ndiyo sehemu kidogo ya safari yake kuielekea ndoto kubwa inayoishi kichwani kwake kuhusu maendeleo ya mpira wa Afrika kwa levo za vilabu vyote Afrika Mashariki na Kati, lakini pande zote za ulimwengu wa soka, pande zote ambazo zinahusu Afrika. Rais Engineer Hersi Said kwa upande wa Afrika, lakini pia ni mwenyekiti wa vilabu vyote duniani, amekaa meza moja na mwenyekiti wa vilabu vyote Ulaya. Ndo maana engineer amefika hapa, sio kirahisi. Alipigiwa simu na kupata mwaliko huo na kufika Paris kuweza kuzungumza na mmoja wa watu ambao wamewamiliki wachezaji wakubwa duniani. Hiki alichokisema ALI Kamwe. Nini maoni yako? Asante.